Bana, mchezo umekamilika, Simba 3 Coast 0. Ali mbele yangu hapa ni shabiki wa klabu ya Yanga, mwananchi kabisa, lakini amefika maeneo haya kujidai. Nataka tusikie kile ambacho kimemfanya aje kushuhudia show za mnyama na kile alichokiona. Bwana, jina lako nani master kwanza?
Bwana, kwa jina naitwa Kefa, ukiniita Gaji ni utakosea, kutoka Makete Half London. Sasa leo nimekuja kuangalia wenzangu, of course nimekuja kuwashabikia Coast, japokuwa mimi ni Yanga lakini nimekuja kuwapa support Coast. Tumepoteza goli 3, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Ninashindwa kuwaelewa. Wanashinda lakini hawana furaha. Wanashinda lakini hawana furaha. Sijajua shida ni nini. Na safari hii nataka niwaambie nafasi ya pili ni vita. Nafasi ya pili ni nini? Ni vita. Msipokaa vizuri, Azam, Singida au Simba, yoyote yule atakayeshika nafasi ya pili siwezi kushangaa. Umeshanielewa? Kwa sababu performance yao ukiangalia, kwa mfano kama leo kadi nyekundu, umeshanielewa? Kadi nyekundu mtu amepata kipindi cha pili cha kwanza. Lakini mpaka dakika 90 zinakamilika, watu wameshinda hata kufanyaje kuconcede goli, kupata goli. Sasa nashindwa kuelewa kwamba je, hii ndio Simba ambao walikuwa wanasema safari hii wanataka kufika nusu finali? Na nataka nikwambie kitu kimoja, kwa mwenendo huu na staili ya Simba hii, wakiendelea kwa staili hii, ubingwa watausikia mpaka 2030, kwa sababu kila nikiwaangalia mimi leo nimekuja maksudi niangalie, je, Simba wanaojivunia, Simba wanaosema wanataka kufika nusu finali ni ipi? Kama ni hii, walisema wao walienda kuteka wachezaji wetu airport. Sasa kama mlienda kuteka wachezaji wetu airport, leo mnanungunika nini? Mara Robertinho mbovu, mara fullback si namba 2 namba 3 ni wabovu. Sasa hao wachezaji ni wachezaji wa nani? Mnaowalaumu. Na ninachoshangaa mnashinda kila ushindi wanashinda, lakini bado wanajilaumu. Mnajilaumu nini? Nataka niwaambie kitu kimoja. Wakiendelea kwa staili hii na uhakika hawatafika popote, na nafasi ya pili safari hii inawahusu. Back to back Yanga tazidi kuwa bingwa.
Nyinyi mmeshinda moja, wenzenu mmeshinda tatu, lakini wao wanaponda ushindi wa goli 3, wakati nyinyi jana mmeshikilia roho hadi ule muda ambao kiti jini ametoka, lakini kiti yuko nyanga nyanga. Oh, kaka
Nataka nikwambie kitu kimoja. Jana wenzetu, kwanza nawaombea hao wenzetu mashabiki wenzetu ambao kidogo walipata matatizo huko, wamefariki mashabiki wa Namungo. Tulishafanya kikao sisi mashabiki vya ndani, hizo ni siri sasa nakupa za ndani. Tulishakaa kikao kwa jamani, hao wenzetu leo wako kwenye nini, kwenye msiba. Kwa hiyo zile goli 4 ni kama rambirambi, tumeomba rambirambi. So wategemee tukaenda Namungo, tukishinda goli moja ndio mje kutuuliza kwa nini mmeshinda goli moja, lakini zile 4 zilizobakia ni kama rambirambi. Kisago kama kawaida kinaendelea. Sisi tumeshinda goli moja lakini tuna furaha. Wao wameshinda goli 3, mbona wananungunika nini? Na nisikufiche, sisi tulianza mechi pamoja, leo wako nafasi ya pili kwa sababu gani? Na kwenye ligi kuu hakuna matuta. Kama alikuwa anategemea atatokea Tanga ya kwenye matuta, kwenye ligi kuu hakuna matuta, ni pointi 3. Mkizubaa nafasi ya pili na wahusu tena. Na ubingwa wenu utakuwa ni magoli kama msimu uliopita kwa kina Saido. Mlikuwa mkitoa top score ndio ubingwa wenu. Lakini safari hii mkiendelea na tabia hizi, si wameshinda goli 3, safi. Nawapongeza. Goli 3 na mechi ijayo goli 3 na mechi ijayo goli 3, lakini sisi 5-5 zile ni kama kawaida. Ndio tutataka tuangalie bingwa atakuwa nani. Sisi Azam anaweza kumzuia Simba, lakini Azam hawezi kumzuia Yanga. Kwa Azam akimzuia Simba na Simba hawezi kumzuia Yanga. Kwa mpaka hapo biashara imeshaisha. Yanga ni bingwa.
Jean Baleke apiga hat-trick hapa. Yanga mnafunga magoli mengi, lakini hamna mtu mwenye goli 3. Wenzenu mnyama leo amempasua mtu goli 3 na 3 zote kaziweka Baleke. Azam wana Faisal na goli 3. Haya, wewe uogopi kama tuzo ya ufungaji bora inaelekea kule, na tayari Baleke sio goli 3 tu kwenye ligi, tayari na goli 5 naambiwa huko.
Kila timu ina malengo yake. Umeshaelewa brother? Kila timu ina malengo yake. Malengo ya Simba ni kuchukua ufungaji bora, ndio ubingwa wao. Sisi ubingwa wetu ni kuchukua ligi NBC Tanzania bara, kuchukua FA ndio tunachokitaka. Wakichukua magoli, hata wakishinda magoli 200, hao ni ya kwao na Simba yao. Sisi tunachotaka ni goli hizo 5 kwa kila mtu. Jana tumetoa goli 4 rambirambi, tumefunga goli moja. Hizo 4 ni kama rambirambi kwa Namungo. Kwa hiyo kama wao watapiga hat-trick kila mechi ni za kwao. Sisi goli 5 kila moja, kama Max akifunga goli moja, Aziz Ki goli moja, sio nani goli moja, yao goli moja, is up to you. Sisi tunachotaka ni pointi 3, ndio tulichowaletea hapa. Sisi tulikuwa tunajivunia Mayele. Tulikuwa tunasema Mayele ni mfungaji bora. Leo mfungaji bora Mayele yuko wapi? Si ameshaondoka. Lakini ubingwa si yupo. Kwa hiyo tunachojivunia sisi ni ubingwa, sio ufungaji bora. Hawa unamfahamu mfungaji bora wa mwaka 2010 unamfahamu? Nikisema hapa taji utamtaja. Kwa hiyo ufungaji bora sio kitu. Tunachojivunia sisi ni kombe. Umeona? Tia leta kombe. Yanga msimu uliopita tumechukua kombe. Msimu huu tunatarajia kuchukua kombe. Ndicho tunachotaka mashabiki. Hata mashabiki wa Simba wanahitaji kombe. Hawataki ufungaji bora. Ufungaji bora msimu uliopita wamechukua, lakini usiuona alivyokuwa analalamika. So tufike mahali tujue kabisa jamani, objective ya Simba na Yanga au Singida au Azam ni kuchukua kombe, sio ufungaji bora.
Haya, kwa hiyo ngao ya jamii umeanza mnyama, si ndio?
Ngao ya jamii amechukua Simba. Mapinduzi, nisikilize.
Mbele yenu, sio usahau. Na kuona pia.
Sisi ndo wabingwa lile kombe, si ndivyo? Ngao ya jamii tumempa Simba, Mapinduzi Cup tumempa Azam, Ligi Kuu na FA ni ya Yanga. Full stop.
Mshagawanya.
Sisi ndo tunagawa. Nani wa kutupangia? Ngao ya jamii tulichukua sisi, ligi kuu tulichukua sisi, FA tulichukua sisi. Kwa hiyo sisi ndio wenye maamuzi wa kugawa haya makombe. Nani tumpe, nani tumnyime. Ngao ya jamii tumempa Simba, Mapinduzi tunampa Azam. FA na ligi kuu ya Yanga. Tumeshamaliza, hatuna maneno mengi. Na walikuwa wanasema si robo finali ndio mafanikio yao. Nataka nikwambie robo finali katika nchi hii ni fedhuli na dharau. Katika robo finali sio sehemu pa kujitapa katika nchi hii. Tuliwaambia, walisema robo finali wamefika shirikisho. Wasema shirikisho si ni nini? Walisema nini? Walisema shirikisho loser.
Nyinyi ndio mlisema kombe la Luza. Mtu wenu ndo kasema maneno haya.
Na wenyewe wakasema bwana ni kweli hili ni kombe la loser. Lakini wao ndio wa kwanza kwenda kuchoma uwanja South Africa. Na sisi tukasema hivi, kama mmechoma uwanja South Africa na mlisema hili kombe mlilitaka na mlifanya kila aina ya uwanga, sisi tukasema hivi hamna shida. Lakini sisi tulichokifanya msimu uliopita tumefika mpaka wapi? Mpaka mwisho, na tumetolewa kikanuni. Umeshaelewa? Yanga amefika mpaka mwisho na tumefika mpaka Ikulu. Mbona wao wamefika robo finali hawajaenda Ikulu? Kama kweli haya makombe, kama kweli kufika robo finali ni mafanikio, mbona hawajaenda Ikulu? Sisi tumefika finali ndio maana tumeenda Ikulu, mama katuita. Kwa hiyo safari hii tupo grupu hili moja kwenye kafu, hakuna maneno, hakuna ngenga. Wamepata sare, sisi tumeshinda ugenini. Safari hii tunataka tuwaambie kwamba robo finali katika Tanzania sio mafanikio, ni fedhuli na dharau katika nchi. Hii nchi ni kubwa Afrika, sisi ndio, yani Tanzania ndio nchi ambayo tumewapa uhuru nchi zote za Afrika isipokuwa Ghana. Umeshanielewa? Ghana imepata uhuru mwaka 59, si ndivyo? 57, 59. Sisi tumepata uhuru mwaka 61. Umeshanielewa? Tumeisaidia Kenya, tumeisaidia Uganda, South Africa tumeisaidia sisi kupata uhuru. Tanzania ni nchi kubwa. Umeshanielewa? Kwa hiyo tunachojivunia kuhusu robo ni dharau na fedhuli. Sisi tatakiwa saa hizi tujivunie kuhusu nusu finali na finali. Ndio maana Yanga Afrika iwe shirikisho, msubiri. Iwe shirikisho au wapi au CAF Champions League. Inabidi tufike finali au nusu finali. Hapo ndo tumechemsha. Hatuwezi tukawa South Africa imepata uhuru 94, lakini leo wanafika nusu finali na wanachukua kombe Mamelodi. Leo sisi tumepata uhuru 61, mpaka leo tunaishia robo. Kwa nini? Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba hiyo nisikilize,
Sio mpaka leo tunaishia robo. Sema Simba inaishia robo. Wewe ulifika lini?
nisikilize, nafasi nizungumze.
Wewe leo Master Langa. Yeye robo alifika lini?
Nisikilize, nipe nafasi.
Robo. Yeye robo aliingia lini?
Sisi tumefika finali. Sisi
Robo aliingia lini?
Robo.
Aliingia lini? Usiseme tunaishia robo, sema hivi.
Hebu shika mic. Shika mic kidogo. Shika mic kidogo.
Wewe robo uliingia lini?
Shika kwenye simu yako. Unaingia kwenye
Oh, ni kweli Tanzania eza mboka munene, chichi mkubwa, sijui kila siku tunaishia, sema Simba anaishia robo, wewe huwezi kuishia robo. Makundi tu na mwaka 25. Mtoto 25 ajaingia makundi tu.
Mwaka
Mtoto anazaliwa, anaolewa, anachika, anazaa, anatelekezwa. Aje anashia kuingia huyu ndio huu mwaka kidogo ananusa.
hiyo robo unaisema kumbe ni ya Simba.
Yeye ni ya Simba, sio yako.
Sema Simba. Sio fedhuli, sio yani sio aibu.
Sio yako, sio aibu wala.
amesema hivi, nisikilize, ngoja kurekebisha tatizo brother, unaongea haraka haraka. Yaani hapo tunaongea kwa fact.
Haya, solo la.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Solola.
Amesema hivi, robo finali sisi tumefika lini? Msimu uliopita sisi tumefika finali.
Shirikisho.
Shirikisho. Haya, sikiliza.
Shirikisho ni kitu gani?
Wewe ngoja sasa.
Shirikisho.
Tunaenda hapo hapo anapopataka yeye.
Haya.
Kwa sababu
Haya.
Nisikilize.
ngumi hamna kurusha ngumi.
Hamna ngumi, lakini nimpe fact si amezungumza.
Usitoe kisu, usitoe kisu.
Kisu ni kisu ni point. Kisu ni nini? Ni point. Nataka nimwambie kitu kimoja. Yes, amesema akopo chini.
Sio kama chini unatangaza biashara.
Sikiliza. Umeshanielewa? Umeshanielewa? Ngoja nenda kwa point. Watani muwe wapole. Yanga sisi ndio mabingwa.
Watani kwa pole.
Umeshanielewa? Muwe na heshima. Umeshanielewa kwa mabingwa. Nizungumze bingwa na niachie wao.
Sawa.
Amesema hivi, robo sisi tumefika lini? Msimu uliopita sisi tumeenda Ikulu tumefika finali. Sema hivi, angesema hivi, robo ya CAF Champions League wewe yangu umefika lini?
Sasa mimi nataka nimwambie.
Sasa ukishasema hivyo unakosea.
Hakuna kupigana, hakuna kupigana, hakuna kupigana.
Ngoja nikwambie. Ngoja Master Langami.
Sawa sawa. Master Nangai. Solola bie.
Ukicheza klabu bingwa kwenye point unapata pointi alafu shirikisho unapata 0.5.
Hapa mjini. Moya.
Sasa nani mkubwa? Mchuano ambao jinsi anaongelea ya shirikisho, kiongozi wa Yanga mwenyewe alisema ni losers. Losers ni watu waliopoteza. Aliongea na wana Yanga wakashangilia makofi. Sasa leo ulinganisha na CAF Champion, useme eti machuano international eza ndege nini? Leo inakuwa mkosa sababu walifika finali. Timu yoyote ile ambayo unaona inafika kitu gani?
Usipige polisi mzee wangu.
Sina kibali. Timu yoyote ambayo unaona inafika hiyo mashirikisho jinsi ambayo anaongea, hata thamani yake hamuna. Angalia michuano mikubwa sasa Afrika ni mchuano gani?
Afrika, ukiongelea Afrika mchuano mkubwa.
Kwa sasa hivi tuna Super Cup.
Super Cup unakuya CAF Champions League, alafu unakuya AFCON.
AFCON.
AFCON shirikisho hamuna master nanga.
Aha.
Shirikisho zate.
Izate kabisa.
Hata mchezaji CAF
We Google, endelea ku Google, endelea ku Google.
Champions League ni kama vile UEFA Champions League kule Ulaya.
Napigiwa mimi sio na
Eh.
Umemsikia leo mchezaji wa Arsenal Gabriel Jesus jinsi aliongea. Anasema ilikuwa ndoto yake kucheza CAF Champions League. Alikuwa anatoroka mpaka mashuleni ili aende kwenda kuangalia CAF Champions League. Kuangalia ni usema na UEFA Champions League. Sasa UEFA Champions unalileta Afrika na kitu gani? CAF Champions League.
Na Champions League Afrika.
Sasa shirikisho naleta na kitu gani?
Shirikisho ni mashindano madogo kwa Champions League. Hiyo sio siri. Au siri shehe wangu.
Iko wazi.
Lakini mmefika finali ya shirikisho, si ndio mnachotambia, si ndio?
Iko wazi.
nasema hivi, narudia. Wao ndio maana walikuwa na leti, walikuwa wanatoa zile nini, zile unaita nini?
Takwimu au
Ah, sio takwimu zile nini zile unaita nini? Zile nini tuzo zinaita nini zile medali, si ndivyo?
medali.
Walikuwa mpaka walienda kutoka kwenye maktaba tu, yani zile medali za mwaka 93 wanazidi wanakuja kuzileti leo. Wanasema ile Abiola Cup, si ndivyo? Sisi Yanga ndugu yangu tumefika fainali, tumefika mpaka mwisho. Ina maana sikiliza, ina maana hili kombe Yanga tungelileta sisi hapa ingekuwa ni heshima. Wao wanasema hivi hili kombe ni la Luza. Sikiliza, ngoja nimalizie, ni la Luza. Nasema kama ni la Luza, mbona wao walishoma nyasi kule South Africa? Walishoma kwa ajili ya nini? Si walikuwa wanahitaji kufika fainali, walishindwa. Sisi wanaume tumefika mpaka fainali na nasema hivi, this season sisi tupo kwenye group moja, tupo kwenye CAF Champions League.
Wote mko Champions League.
Nasema hivi sasa safari hii ndio tutajua nani anastahili.
Unajua nani anaishia katikati?
Wenyewe wanasema robo finali ndio mashindano yao, ndio level zao walipofika, ndio heshima ambayo tunastahili sisi wa Tanzania. Na mimi nataka niwaambie kwamba sisi wa Tanzania robo finali kwetu sisi heshima ni fedhuli, ni ufedhuli, ni fedheha. Na sisi ni safari tunasema hivi, ikitokea safari hii ikitokea Yanga Afrika tumefika robo finali, inatakiwa kila mwana Yanga achape viboko 10 10 na Watanzania wote, kwa sababu haiwezekani kwa Yanga tulivyosajili vile wachezaji wale tunafika robo finali.
Sasa wewe lini ulifika? Lini ulifika? Sasa Yanga na unajua master, tusende mbali.
Itakuwa ni kwa sababu gani? Tuna sababu gani?
Kaka mnyama chuma inakuja ki reverse reverse.
Tusiende mbali. Tusiende mbali. Oh, Yanga amesajili sana.
Njoo mwana Yanga usiondoke. Njoo mpaka tufike mwisho.
Yanga Yanga imesajili sana. Tumekutana Tanga katika mchuano ile ya Ngao ya Jamii. Ilikuwa Simba, ilikuwa Uto, tulikuwa palikuwa na Masingida pamoja na Azam. Tulikutana kule na Mungu.
Na wamesajili vizuri.
Nimecheza kule wote sajili kizuri. Kule tumekutana. Mimi nimecheza na Singida nikamtoa, yeye na Azam tukakutana. Kitu gani ambacho ilitokea?
Na wamesajili vizuri.
Anasema msajili kizuri.
Bwana mpokelee.
Sasa kama unashindwa kumfunga mtu ambaye unasema anaishia robo ni level ya chini CAF Champions League, alafu wewe unataka uvuke uende nusu, wewe ni nani? Na kati mimi kunifunga tu pale mwenye mkokwani Tanga pale. Pale tu umeshindwa. Timu yangu ambayo ilikuwa ina muunganiko, wachezaji wengi wapya nini, imesha kunifunga pale vile. Sasa huku CAF Champions League utamfunga nani? Hiyo robo kitu gani unaongea? Una mwaka 25 hujaingia makundi tu. President wa Yanga mwenyewe aliongea, alisema kwamba hii msimu, hii mwaka wenyewe ndoto yao, malengo yao ni makundi. Ndio aliongea.
President.
President wa Yanga alisema yeye malengo yao makundi. Ingetokea kiongozi wa Simba akatoka mbele akasema kwamba malengo ya Simba ni kufika makundi ya CAF Champions League, kila mwana Simba angenyanyua kadi yake, angenyanyua karatasi afai kiongozi. Sio level yetu. Makundi sio level yetu tena. Huyu anaongelea ndoto ambayo mwaka 25 pengine hata umri yake, yani wewe hujaiona Yanga ikiingia makundi, wewe hujaiona. Umejitahidi sana makundi ya Mapinduzi Zanzibar International, hujaiona Yanga ikiingia makundi. Lini uliona? Ina mwaka 25 26 hajakamata makundi. Tukiongea neno Losers Cup, losers, mashindano ya losers, hiyo neno losers ilitoka wapi? Ilitoka kwao, iliongelewa ikiwa klabuni, nembo ya Yanga iko pale nyuma, watu wanashangilia. Kila mtu leo hii useme eti losers mchuano mkubwa ulevel side na Champions League. Jamani, watu wa Yanga akili wanapeleka wapi? Afya ya mwanadamu ni utajiri wa mwanadamu ni afya na akili. Sasa watu wenzangu mutani, omba Mungu uwe na afya na akili, ujue hiyo kitu. Losers wao ndo walisema ile ni mchuano wa losers, mchuano mdogo, haifai. Leo tena wanaongea oh sana nini?
Nataka niondoke.
Yanga, nataka nikwambie kitu kimoja. Huyu jamaa kwanza anavuruga mambo.
Ndio shida hii, ndio maana nakwambiaga ndio shida hii ninazozungumza. Ndio maana nasema anavuruga mambo kwa sababu amezungumza mambo ya Tanga kwenye ngao ya jamii, amezungumza na kwenye nini?
Amevuruga tena.
Na kwenye CAF Champions League. Amesema Tanga wote jamani, kilichotokea Tanga kila mtu anajua na hayo ni mashindano madogo, sio mashindano. Ndio hicho ambacho nakikataa mimi, sio mashindano ya kujitapa sisi. Lile ule ni ufunguzi.
Sasa mimi kitu niliongea hiyo michuano ndogo mimi nimechukua, wewe hujachukua.
Wewe ni mbona mimi nimekupa nafasi basi zungumza mwenyewe. Mimi nimekupa nafasi. Mimi nimempa nafasi azungumze. Mbona mimi ananiklashi? Mbona mimi ananiklashi?
Hiyo michuano ndogo mimi nimechukua, wewe umefuata.
Mwashanielewa? Mbona unaniklash? Mimi nimekupa nafasi uzungumze. Mimi nimempa nafasi azungumze.
Mbona hujafuata?
Na mimi nipe data zako nikuelimishe kwa sababu wewe sikiliza brother.
Mbona hujachukua?
Ngoja nikuelimishe. Unachobisha nini? Mimi ndio bingwa mtetezi, mimi ndio bingwa wa ligi kuu, mimi ndio bingwa wa FA, mimi ndio bingwa wa CAF Confederation. Umeshanielewa? Finali sikiliza, wewe unachoshangaa ni nini? Tumefika finali, si ndivyo?
Sasa ndio bingwa.
Apiba, nisikilize. Nisikilize sasa mbona
Mimi nakusikiliza. Hata kama nakusikiliza mimi nakusikiliza.
Balaba haya bingwa.
mimi alikuwa anazungumza sija mdisturb, lakini yeye ninapozungumza anani disturb. Maana yake ninachozungumza mimi anajua kabisa huyu jamaa anachokizungumza, anajua kabisa anachozungumza.
Lokoma TV mabingwa wa shirikisho. Wewe ni bingwa wa shirikisho.
Anajua kabisa anachozungumza huyu jamaa huko mbeleni anaelekea kwenye ukweli.
Yoza champion.
Kwa anafanyaje?
Yoza Confederation champion.
Ananikatiza. Mbona nimekupa nafasi uzungumze na mimi nipe nafasi nizungumze.
Wewe bingwa wa shirikisho.
Umeshanielewa?
Sawa.
Nipe nafasi nizungumze. Umeona? Mbona unaniclash? Mimi nimekupa nafasi. Nasema hivi.
Nakusikiliza bingwa wa shirikisho.
Nimefika mpaka mwisho. Kilichonitoa ni aggregate. Sikiliza, 2-1 kwa Mkapa, sikiliza, 2-1 kwa Mkapa, 1-0 nimepiga kwako. Nimefika mpaka nini? Mpaka finali. Kilicho ni nini? Ni kanuni za mfani zimenitoa. Na nataka nikwambie hivi, yeye amesema ngao ya jamii amechukua Tanga, si ndivyo? Na mimi nasema well, ngao ya jamii kwao ndio ubingwa wao wanaotegemea. Ndio maana nimesema tangu mwanzo kwamba sisi haya makombe ni ya kwetu sisi, tunagawa sisi. Kama amechukua ngao ya jamii ni sahihi. Azam atachukua Mapinduzi, sisi ni FA na ligi kuu.
Bana wewe hauna timu bana.
Wao waendelee hivyo hivyo kama walivyo.
Hauna timu.
Waendelee hivyo hivyo sio?
Hivyo hivyo kama walivyo. Yanga ni bingwa back to back mpaka 2030. Wataendelea kununa hivyo hivyo. Wameshinda lakini hawana furaha. Hii ndio timu ambayo ya kushangazwa duniani kote, sijaiona.
Bwana, shabiki wa Yanga mtata sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.